Hii nchi hii naweza nikasema kwamba kuna wakati unaweza kuwa unajiuliza kwamba vitu gani hasa ambavyo vinaendelea, hasa pia kwenye upande wa soka letu kuhusiana na masuala ya usajili. Kuna watu ambao unaweza usiwafikirie kabisa kwamba wanaweza kaelekea sehemu fulani, lakini ndio ikatokea. Nini hasa ambacho kinaendelea kuhusiana na kocha Nabi? Taarifa yake ipo vipi kuhusiana na kujiunga na klabu ya Azam, na vipi kuhusiana na Kaizer Chiefs? Taarifa hii ninayo hapa, nikwambie tu kwamba kuwa nami hapa nikupe taarifa kiundani namna ambavyo ilivyo. Kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani hapa. Baada ya klabu ya Yanga kutangaza kuachana na mwalimu, ninazungumzia hapa kocha Nasreddine Nabi. Lakini swala kubwa ambalo lilikuwa linagusiwa zaidi ni kwamba Nabi aliomba kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, na yeye pia aliwaambia Yanga kwamba tayari ana ofa ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs. Licha ya taarifa ya awali ni kwamba kocha Nabi aliweza pia kueleza kupitia kwenye ukurasa wake na kuandika kwamba hakuzungumza lolote na klabu ya Yanga kuhusiana na kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo. Yeye mwenyewe tu binafsi ameweza kuamua kuto kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo na anakwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Sasa taarifa ambazo zimeweza kuripotiwa ni kwamba Azam tayari wamemvuta kocha Nabi kuelekea ndani ya klabu hiyo. Lakini pia Azam wamemshusha kocha Nabi na kumpa ofa nono, ofa ambayo naweza nikasema kwamba ni ofa kubwa zaidi, ambapo mkataba wa miaka 2, lakini pia kwenye mkataba huo wa miaka 2 ambao wamepewa kocha Nabi ni kwamba wamemwambia tu kwamba aweze kubeba ubingwa wa ligi kuu, lakini pia aweze kubeba kombe la FA, lakini pia kuifikisha timu hiyo hatua ya makundi kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia Azam FC haikuishia hapo, imempa kocha Nabi mshahara mnono wa milioni 45 kwa mwezi, kukiwa pia na ongezeko la mshahara hadi milioni 60 kwa mwezi ikiwa atafanikiwa pia kubeba ubingwa wa ligi kuu. Wakati huo pia Azam wamempa ofa kwa upande wa kocha Nabi milioni 100 kama timu hiyo ataifikisha hatua ya makundi kwa upande wa klabu ya Azam. Tunafahamu Azam wamekuwa wanahaa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kufanya vizuri kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo hayo yote ni malengo ambayo wamekuwa nayo kwa ajili ya kuifanya timu hiyo kuwa na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo endapo kocha Nabi ataweza kuwafanyia yale ambayo wanayahitaji, basi naweza nikasema kwamba atakwenda kutajirika kwa hili ambalo Azam wameamua kupitia Yusuf Bakhresa. Naweza nikasema kwamba Azam kuelekea msimu ujao ni kama hivi mipango yao wanataka kuzimaliza timu kubwa, yani Simba na Yanga ambao wamekuwa ni watawala kwa zaidi tangu mara mwisho Azam tuliweza kuona akibeba ubingwa mwaka 2013. Kwa hiyo Azam wanataka kurejea vipi? Tumeweza kuona namna ambavyo wameibomoa klabu ya Yanga. Nakumbuka kwamba Azam licha ya kuwatoa wale ambao walikuwepo benchi la ufundi, taarifa za awali zinaeleza kwamba Nabi aliwaambia uongozi wa Azam kwamba atakuja na benchi lake la ufundi. Kwa hiyo tusubiri tu Cedric Kaze ataungana pia, na tumeweza pia kuona kwenye upande wa kocha wa magolikipa naye pia tayari ameshasogea hapo. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo.